Hali gani mwanafunzi wa darasa la umeme? Karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu. Of course leo nimetokea kiuniuni nimepiga zangu kofia hapa na jezi yangu ya Mamelodi. Bana, nikwambie tu jezi na hii kofia sio kitu ambacho kitakufanya wewe usipate madini. Madini yanatoka kama kawaida au vipi? Leo bwana nimekuja kuwafundisheni kitu kimoja kidogo, lakini pia sio kidogo. Kuna baadhi ya mafundi wengi na wanafunzi wangu wengi bado wananiuliza hili swali: 3 gang inafungwaje? 2 gang inafungwaje? 1 gang inafungwaje? Unaweza ukadhani ni swali jepesi sana kwa wewe ambaye unafahamu, lakini kuna watu wengi sana hawafahamu hili swali. Kwa hiyo leo kuna theory ya jinsi ya kufunga 3 gang, 2 gang pamoja na 1 gang. Nitaendelea huko mbele, lakini wewe kama unajua kufunga hizi switch, basi nisikilize vizuri kabisa ili uweze kupata theory yake ya kufunga 3 gang, 2 gang pamoja na 1 gang. Sawa, tuko pamoja? Nikwambie usisahau kusubscribe darasa lako la umeme ili uwe unapata video zote ambazo nakuwekea. Okay? Sasa tutaanza katika 3 gang, tutashuka chini. Tutaanza 3 gang, tutashuka chini. Katika nadharia, nadharia ni theory, sawa? Katika nadharia, unapomfundisha mtu kufunga switch, njia rahisi kabisa kwa wewe ambaye haujui kufunga switch ya 3 gang, basi baada ya video hii utajipiga kifuani mara mbili na kusema mimi nimeshakuwa fundi. Sawa? Nipe tu sikio lako vizuri. Sasa 3 gang huwa hiko hivi. Sawa? Kuna side hapa ya kwanza, hii ni button ile, na hii ni button ya pili, na hii ni button ya tatu. Maanake hii tumeita 3 gang. Sawa? Sasa basi, huu ni upande wa mbele, ule upande wa kuwashia switch. Sawa? Maanake hii ndo genge ya kwanza, genge ya pili, genge ya tatu. Hii tunaita 3 gang. Sawa? Upande wa nyuma sasa. Upande wa nyuma upo hivi. Sawa? 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Sawa? Sasa huu ni upande wa nyuma wa switch. Kwa nini nimekuchorea hizi mbili na huku juu kuna moja? Hii ya juu ya kwanza ni common. Sawa? Eh? Alafu chini kuna live 2, live 1. Sawa? Live 2, L1, L2, L1. Sawa? Hapa ndo sehemu ambayo unatakiwa uwe makini. Sawa? Unapoenda kufanya wiring, nyumba ambayo unaenda kufanyia wiring hainaga umeme. Sawa? Kwa hivyo sasa unapoenda kufanya wiring unatakiwa ufanye kazi yako iwe good. Hata TANESCO siku akija kuingiza umeme usipigiwe simu eti switch fulani nikibonyeza kuzima ndo inawaka, nikiwasha ndo inazima. Kosa linakujaga hapa kwenye ufungaji wa switch. Tumeelewana? Kwa hiyo nimekwambia hii ni 3 gang. 3 gang hii nisikilize vizuri. Umeona hii side hii naikata hii. Hii ni genge ya kwanza na hii genge ya pili. Sawa? Tuna common huku juu, alafu tuna live 1, live 2, live 1, live 2, live 1, live 2. Hii switch huwa tunaita 3 gang 2 way. Sawa? Lakini 3 gang 2 way hiyo hiyo unaweza ukaifanya ikawa 1 way. Tumeelewana? Switch ya 2 way unaweza ukaifanya ikawa 1 way. Tumeelewana eh? Kwa hiyo sasa leo nitawafundisheni hii switch. Bosi wako umemwagiza switch, amekununulia switch zote za 2 way. Huwezi kukataa kazi. Oh, sitaki hii kazi. Hii badilisha switch. Switch nimekuagiza za 1 way, umeniletea 2 way. Oh, hatufanyi hivyo kazi. Sawa? Unafanya kazi kupitia switch hizo hizo. Sawa? Nisikilize vizuri. Hapa tuassume kwamba tuna taa ya kwanza. Sawa? Alafu tuweke taa ya pili hapa, taa ya tatu tuiweke hapa. Sisi tuna 3 gang hapa. Sawa? Hii taa inatakiwa iwake kupitia genge moja katika hizi hapa. Na hii itachukua genge moja na hii itachukua genge moja, maana yake 3 gang itakuwa imefanya nini? Imetumika. Sasa basi, Kitu cha kuzingatia ni kwamba unatakiwa ushushe power hiyo moja katika ubanaji wa matumizi ya waya. Una uwezo wa kushusha waya tatu hapa zote zenye moto, lakini pia una uwezo wa kushusha waya moja. Kwa nini ushushe waya tatu wakati uwezekano wa kushusha waya moja na gang zote zikapata moto upo? Sawa, na wafundisheni na kupeni technique sasa kazi. Unapoenda kufanya wiring sehemu, inawezekana bosi akakwambia hii kazi nitakupa 150,000. Alafu hiyo kazi ukiangalia ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba mafundi mara nyingi sana, mimi naongea tu ukweli, sawa? Mafundi huwa tunajilipaga kwenye material. Usije ukanyima kazi ukajua nitakuchukulia material yako, hapana. Ila ukimwona fundi anakuambia bwana, nahitaji unipatie 600,000 hii kazi, mpe hiyo pesa. Kama unayo mpe. Kwanza atakufanyia kazi yako vizuri, pili hatokuibia. Sawa eh? Lakini akikwambia 600,000, wewe mteja ukataka oh, hiyo kazi mimi nakupa 200,000, fundi huwa tukataagi kazi, tunasema sawa. Na nyinyi wateja mara nyingi sana mkiambiagwa pesa ya fundi huwa mnaruka, lakini ukiambia bwana tunahitaji waya mita 600 mnanunua. Sasa we fundi, mwanafunzi wangu ambaye unanisikiliza, nakupa hii technique hapa. Hautakiwi kushusha waya tatu, kwa sababu kama ungeshusha waya tatu hapa, wakati uwezekano wa kushusha waya moja upo, hizi waya mbili si unaweza kufanya mambo mengine. Sikwambii uibe. Okay, tutashusha hapa, tuna supply. Supply. Hey, what is wrong? Tuna supply hapa. Supply hii ni chanzo cha umeme ambayo hapa tuna neutral pia tuna live. Sawa? Nisikize vizuri. Neutral itaenda moja kwa moja kwenye kila taa. Sawa, ikitoka hapa itakuja kwenye neutral hapa ya taa, itakuja kwenye neutral hapa. Tumeelewana? Neutral zote zina share katika taa. Itabaki hii live. Hii live haitaki kuja kwenye taa kwa sababu ukileta kwenye taa, taa itawaka direct. Haitaki taa kuwaka direct. Kwa maana hii live ndo common yetu yani. Live ina majina mengi, sawa? Ukikutana na switch imeandikwa P L, sawa? Common, yote hiyo ni live. P maana yake ni phase. Kwa hiyo live itatoka hapa itakuja kwenye nini? Kuingia kwenye common. Sawa? Halafu sasa katika maisha tuna tabia ya kukopa. Sawa eh? Kuna nyinyi mnakopaga mpaka wanawake. Lakini kuna wewe ambao unakopaga pesa. Sawa? Kwa hapa sasa sisi tunakopa, unachukua hapa baada ya power kufika hapa kutoka kwenye chanzo cha umeme, utatoa kipande cha waya hapa utaleta kwenye common ya pili. Sawa? Baada hapa pia utakopa, utatoa kipande cha waya utaleta kwenye common ya tatu. Katika upande wako wa switch juu wote utakuwa umeshapata nini? Moto. Sawa? Kimbembe kinakuja huku chini sasa. Huku chini hii ni 3 gang 2 way. Sawa? Kosa ambalo mafundi wengi sana wanalifanyaga, wanachanganyaga waya hapa kwenye live 1 na live 2, ipi iwe switch wire? Switch wire kwa hiyo ambaye bado hujapata darasa la switch wire, switch wire ni waya inayoenda kuwasha taa. Sawa? Kwa hivyo switch wire ukiitolea kwenye live 2 hapa kwenye live 2, switch yako ile ikiwa chini maana yake inatakiwa iwe on, ikiwa juu maana yake iwe imezima. Sawa? Kwa hiyo ukiitolea kwenye live 2 ikiwa chini itakuwa iko off, ikiwa juu itakuwa iko on. Tumeelewana? Utakuwa umechanganya waya. Kwa hivyo switch wire ukikutana na 3 gang 2 way unatakiwa utoe kwenye live 1. Sawa eh? Hapa tuna taa tatu. Kwa hiyo utatoa live 1 katika kila gang. Kwa hiyo genge hii ya kwanza itawasha taa hapa. Sawa? Genge ya pili utatoa kwenye live 1 itawasha taa hii hapa. Genge ya tatu utatoa taa hii live 1 itakwenda wapi? Hapa. Tumeelewana? Hapa kuna waya tatu, usichanganye hii mistari mitatu. Hii ni neutral, hii neutral na hii neutral. Neutral hapa imechukua imeleta hapa. Neutral hapa imechukua imeleta hapa. Tumeelewana? Tumeelewana? Ndio maana hapa kuna waya tatu na hapa kuna waya tatu. Imefanya kuchukua neutral. Neutral imetoka hapa imekuja kwenye balbu, ikaungana, ikatoka neutral nyingine ikaleta kwenye taa hii hapa. Ikatoka hapa ikaleta kwenye taa hii hapa. Alafu unatoa live yako 1 inakuja hapa kwenye genge ya kwanza, hii ya pili inakuja kwenye genge ya pili, hii nyingine live 1 inakuja kwenye taa ya tatu. Nimeenda haraka haraka. Eti. Sorry.
Nadhani tutakuwa tumeelewana jinsi ya kufunga 3 gang. Kama haujaelewa, wewe rudisha hii video nyuma. Kwa nilivyokuelekeza lazima uelewe, hata kama una kichwa kizito kiasi gani, lazima uelewe. Kwa hivyo sasa, kama uliweza kufunga 3 gang switch, 2 gang switch itakuwa hivi hivi. Sawa? Niliwaambia nitawafundisheni 2 gang, 3 1 gang. Siwafundishi kwa sababu 3 gang switch kama umeielewa hii, 2 gang itapungua hii moja, utafunga hivyo hivyo. 1 gang sitakuwa hivyo hivyo. Kwa hivyo hili ndilo darasa ambalo nimewafundisheni theory ya kufunga 3 gang switch. Katika darasa lijalo nitawafundisheni 2 way switch in theory. Usisahau kusubscribe. Thank you so much.